Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Happy Sunday ya tarehe 20 mwezi ni wa Julai mwaka 2025. Siku zinazidi kukimbia. Asante sana kwa wale ambao mnajitolea kuweza kunisaidia ili niweze kupata matibabu. Unaelewa niko na shida ya mgongo na hii shida nimekuwa nayo for the last 3 months. This is the third month. Ninaumwa, ninalia usiku na mchana, nashindwa kutembea, nashindwa kuketi. Kama nimeweza kuketi siwezi nikapitisha 1 minute. Kama nimeweza kusimama, at least kusimama naweza simama for 20 minutes, lakini nasikia uchungu. Kutembea nayo siwezi. Hapo nyuma nilikuwa natembelea fimbo, at least sasa hivi sitembei na fimbo, lakini siwezi nikaenda mbali. Ikiwa mtanisaidia niweze kurekebisha the bulged discs, itakuwa ni bora sana. Kuna till number hapo, kuna paybill kwa wale ambao mtatumia, kwa wale ambao mtatumia till number. Alafu kwa wale ambao mko Marekani na maybe till number na paybill inawashinda, mnaweza mkatuma nambari ya simu ambayo nitaweka hapa Sendwave, kwa sababu mambo na till, mambo na paybill hazionekani kwa wale ambao wako upande wa Marekani. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza. Karibu tusonge mbele. Sio Marekani peke yake, United Kingdom, moso hizi nchi za nje. Let me just say like that, nchi za nje. Naibu Rais Kithure Kindiki ameweza kulaumiwa kwa kuweza kudhamini goons, kuharibu, kwa kuweza kununua goons, kuharibu mali ya wananchi upande wa Mount Kenya. So kulingana na taarifa ambazo niko nazo mpenzi mtazamaji, zinasema kwamba Kindiki, maandamano ya 7/7 mwezi wa 7, 7 mwezi wa 7 mwaka 2025, maandamano ya tarehe 25 Juni na maandamano ya tarehe 18 Juni, yale ambayo yaliweza kufanyika, biashara za watu zikaweza kuharibiwa jijini Nairobi upande wa Mount Kenya. Wale ambao walikuwa wanaharibu yale mali, imeweza kusemekana kwamba ni Kindiki aliweza kuwalipa pesa. Ni nani ambaye ameweza kusema? Vita vya maneno vimeweza kutokea kati ya naibu rais wa sasa Kithure Kindiki pamoja na naibu wa rais ambaye aliweza kuondolewa mamlakani Rigathi Gachagua. Kiongozi huyo wa chama cha Democracy for the Citizens Party DCP Rigathi Gachagua ameweza kusema kwamba Kindiki ndiye aliweza kuchochea vita ambavyo viliweza kushuhudiwa mwezi uliopita kipindi cha maandamano ya kupingana na serikali. Akizungumza Rigathi Gachagua kutoka upande wa Boston, United States of America, mahala ambapo yupo sasa hivi, Gachagua aliweza kusema kwamba Kindiki alipokea kima cha shilingi milioni 60, 60 million kutoka kwake Rais William Ruto kuelekea kwa banki zake ili kuweza kuwanunua vijana ambao walianzisha kampeni ya kuweza kummaliza Rigathi Gachagua kisiasa pamoja na kuweza kuharibu mali ya Mount Kenya, kisha na kuweza kumaliza siasa za wale wanasiasa kutoka eneo la Mlima Kenya ambao wanapingana na serikali waweze kuonekana wabaya. Kulingana na Gachagua kwa lugha ya Kimombo aliweza kusema kwamba they paid goons to cause mayhem and framers for it so that the public will turn against us. But Kenyans are not blind. They can see through the deception. Gachagua akaendelea kumlaumu mtu ambaye anaitwa Soprano Kindiki kwa kuendelea kutumia empowerment money ili kutafutia William Ruto kura.
badala ya kuweza kuuza sera zao. Kulingana na Rigathi Gachagua, anasema kwamba hela hizo zinapaswa kuweza kuelekezwa kufanya kitu ambacho kinaitwa maendeleo katika sehemu nyingi zetu za taifa letu la Kenya. Sasa baada ya Rigathi Gachagua kuweza kumlaumu Kithure Kindiki kwa kuweza kununua vijana kuharibu mali ya Mlima Kenya, kuharibu mali ya Wakenya eneo la Mlima Kenya, ili kuweza kuleta jina mbaya kwa viongozi ambao wanapingana na serikali kutoka eneo la Mlima Kenya. Kindiki na yeye amekuja kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kumvamia Rigathi Gachagua. Unanielewa? Kindiki ameweza kuandika kwenye chapisho tatu upande wa Facebook ambazo nitakusomea. Chapisho la kwanza, Kindiki akaweza kumtusi Rigathi Gachagua hivi: Trapman, wewe mzee wa mitego. Did I hear you say that I paid rioters to cause violence and loot property during the recent demos? In my significantly long public life, I have never been associated with or accused of violence. I told you to heshimiane, but your pride and uncaught habit of attacking people who have nothing to do with the mess you have created for yourself will certainly hasten you to get what you are looking for. Umekuja sana. So anataka kutishia Rigathi Gachagua kwamba atamkamata. Na hii ni mbinu moja ambayo inataka kuonyesha kwamba wanapangia kukamata Rigathi Gachagua pindi tu atakapofika katika taifa letu la Kenya kutoka upande wa Marekani. So Kithure Kindiki anamwambia, wewe mzee wa mitego, niliweza kusikia ukisema eti kwamba nililipa vijana waweze kuharibu mali na kuchapa watu kipindi cha maandamano. Katika siasa zangu sijawahi husishwa na mambo ya vita. Nilikuambia kwamba tuweze kuheshimiana, ila kiburi chako na tabia yako na hulka yako ya kuweza kuwavamia watu ambao hawana cha kufanya kutoka na yale ambayo uliweza kuyafanya hapo nyuma yatafanya uweza kupata kitu ambacho unakitafuta. So hapa hivi Kindiki ameweza kumjibu Rigathi Gachagua kwa kuweza kumwambia kwamba endelea kusema eti kwamba mimi ndio nililipa wananchi, nitakukamata wewe. Hiyo ndio posti ya kwanza. Posti ya pili, Kithure Kindiki akaja baada ya kalia akisema kwamba even lies require a little sophistication, a little intelligence and a little innovation. Anataka kuambia Rigathi Gachagua kwamba udanganyifu wako sometimes unahitaji innovation, unahitaji mambo mapya ndiposa wananchi waweze kuamini. Lakini unajua si Rigathi Gachagua peke yake anasema eti kwamba William Ruto na serikali yake waliweza kulipa vijana waweze kuharibu mali upande wa Nairobi, Mount Kenya na sehemu zingine. Nimemsikia Ndindi Nyoro akizungumza. Nimewasikia viongozi wengine wakizungumza wakisema kwamba William Ruto was plotting against the Kikuyu. Aliweza kulipa wananchi waende wachome mali, wachome kila kitu huko, ndiposa iweze kuonekana kwamba wananchi wa Mlima Kenya ndio wako na vita. So Kindiki hata akijaribu kukataa bado haya yatamuandama. Kindiki akaja posti ya tatu baada analia akasema kwamba you are organizing for the defense lawyers and fundraising to bail out looters hired by someone else. Next time take a moment to think through your lies. So kulingana Na Kithure Kindiki inaonekana kwamba haya ambayo Rigathi Gachagua aliweza kusema kwamba Kindiki na serikali ya William Ruto ndiyo iliweza kulipa wananchi waende kuharibu mali, waende kuchoma mali, waende kuchapa watu kipindi cha maandamano pamoja na kuweza kuchoma vituo vya polisi, yameweza kumuuma sana Kindiki. Sasa Kindiki anamuuliza Rigathi Gachagua, nimekuona ukileta kikosi cha mawakili pamoja, nimeona mkichangisha hela kuweza kuwatoa wale ambao waliweza kukamatwa kipindi cha maandamano. Je, mnakusanya pesa na pamoja na kuweza kukusanya mawakili kuweza kutoa vijana ambao waliweza kununuliwa na serikali kwa jela? Unajua serikali hii inafikiri wananchi ni wajinga. Wananchi wa Mlima Kenya wao peke yao waliweza kusema kwamba wale ambao walikuwa wanaharibu mali ya wananchi wa Mlima Kenya walikuwa wanashukishwa na magari wakiwa na mipini, wakiwa wamejifunga mask, walikuwa wanafikishwa na magari, walikuwa wanashukishwa na magari na mapikipiki, wakaharibu mali kisha wakatoroka. Alafu maafisa wa polisi wakaanza kukamata mtu yeyote ambaye walikuwa wanapata kwa barabara. Ukitembea kama ni Ezra alikuwa anatembea kwa barabara, unakamatwa, unapelekwa kwa jela. So kulingana na wananchi wa Mlima Kenya pamoja na viongozi wa Mlima Kenya, wanasema kwamba wale ambao waliweza kukamatwa ambao wako kwa jela sio wale ambao waliweza kuharibu mali ya wananchi. And that is the reason as to why wanachangisha hela kuweza kuwatoa ndani. Lakini Kindiki anasema kwamba hao ambao unataka kutoa ndani, kama mimi ndiye niliweza kuwanunua, mbona unawatoa ndani kama uko na akili timamu? So kuna vita kati ya Kindiki na Rigathi Gachagua. Gachagua anasema kwamba Kindiki ndiye aliweza kununua vijana, aliweza kuwapea 60 million. Na unajua Gachagua hawezi akaropoka kitu, na mtakuja kuniambia. Gachagua anasema kitu ambacho anakijua. Juzi alisema hapa kwamba William Ruto ndiye anauza silaha za bunduki kuelekea upande wa Sudan waweza kupigana, mkadhani ni mchezo. Hizo taarifa zikapatikana ni za ukweli. So kipindi ambapo Gachagua anazungumza anajua mambo ya ukweli. Je, kulingana na wewe unaona serikali ndiyo iliweza kununua vijana wakaharibu mali ya watu ili kuweza kuonyesha, kujenga taswira kwamba maandamano ya Gen Z ni mabaya, ili Mount Kenya iweze kuonekana kwamba watu wa Mlima Kenya wanapenda vita? Ama wewe unaona kwamba Gachagua anaropokwa kusema kwamba serikali ndio iliweza kuwanunua vijana? Kumbuka kwamba baadhi ya wabunge na baadhi ya wendani wa Rigathi Gachagua wanaendelea kukamatwa kwa kile ambacho serikali inasema kwamba walichochea maandamano. Tumeona kama vile Jane Kihari kutoka upande wa Naivasha amekamatwa. Viongozi wengi wameweza kukamatwa kutoka eneo la Mlima Kenya kwa kile ambacho wanasema kwamba waliweza kuhusika kwenye uchochezi wa maandamano. Sijui wazo lako ni lipi? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. God bless you. God bless Kenya. Asanteni sana.